Kila kitu kinachomkuta mtumishi wa Mungu ni makusudi ya Mungu. Mungu anataka amfikishe sehemu yule mtumishi wa Mungu. Kwa lazima hapa apitie changamoto. Umeona? Mimi mpaka sasa hivi hapa na alama kwenye mwili wangu. Umeona? Sikuwa nayo hiyo alama, lakini na alama. Umeona? Na alama hii hapa. Lakini nilipigwa fimbo ya nilipigwa waya, nilikuwa napigiwa waya. Waya, napigiwa waya. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi hata alama ambazo zipo kwenye mwili wangu sio tu hii, nina alama mpaka ambazo sehemu ambazo siwezi nikazifunua kwa watu wakaziona. Lakini ni alama ambayo kubwa kubwa hii hapa ambayo nilipigwa waya hapa. Umeona, nikapasuka, nikavimba, nilitoka damu. Na sasa na hiyo nguo niliwaambia wasifue, ipo mpaka sasa. Ile nguo jinsi ilivyo na damu nyingi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kila jambo, kila kitu kina makusudi mbele za Mungu. Mungu hawezi akatukuka ndani ya mwili wa mtu kama ule mwili hujapata mateso. Ule mwili lazima upate mateso, ndipo wanadamu watatambua kumbe huyu kweli ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mpaka apitie mateso. Tunaona kina Paulo mtume alipitia mateso makubwa sana, lakini kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kina Yusufu walikaa gerezani, walisingiziwa wamebaka, walikaa gerezani. Kina Petro walikaa gerezani kwa ajili ya injili ya Mungu. Stefano alipigwa mpaka akafa. Alikufa akasema Baba wasamehe, akakata roho. Umeona? Kwa ajili ya kuitetea imani ya Mungu wa kweli. Stefano akakata roho, akafa. Umeona? Yesu nusura alikufa, lakini alifufuka kwa ajili ya kutetea. Adhabu ni kubwa ambayo nimepewa adhabu kali, watu wananiogopa, hata mtu kumsalimia hivi anakimbia. Wale wafungwa na mahabusu wale, hata kumpa salamu hivi anakukimbia. Anaogopa kama maana alikuwa nikikaa nao karibu hivi, nikisemeshana nao wanaitwa na kupigwa. Unaitwa ndani, unaenda kupigwa virungu na wale maskari. Sababu sijui wanasema kama mimi ni Freemason. Mimi ninatoa kafara watu. Kwa hiyo mkae naye mbali huyo. Mkikaa karibu naye maskari wadogo wadogo sasa. Mkikaa karibu naye huyo atatoa kafara watoto wenu. Umeona, mtaishiwa watoto. Huyo ni Freemason mkubwa, shetani ibilisi mkubwa ameingia gerezani. Kwa hiyo kaeni naye mbali. Mkikaa naye karibu huyo atawamalizia watoto. Huyo ni shetani mzima mzima ameingia gerezani. Umeona? Kwa sababu watu ukawa wanapata hofu, wanaogopa, wameambiwa na viongozi. Kwa hiyo mtu akijitahidi kunisogelea, akionwa au mtu au kwanza uliwekwa ulinzi mkali mle. Manyampala wale wananilinda. Umeona, akiona nikienda bafuni kuoga wananilinda. Nikienda mtu akiona tu mtu amenisogelea, habari zinafikishwa mbele haraka sana. Mtu huyu anaitwa alinisogelea, anapewa adhabu ya kudeki wiki nzima, anapigwa virungu mle ndani, anatukanwa, anaziakiwa, yani uchafu, yani ni vurugu. Kwa kweli, yani kiufupi, maisha ya kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 10 nimekipata cha mtema kuni. Nilizoea baada ya kuja uongozi mpya. Alivyoingia RPO mpya, nilitoa changamoto zangu zote kwa RPO. Nilieleza tangu nilivyoingia, nilivyopokelewa, yani nilipokelewa sijui nisemeje. Nilivyopokelewa vibaya. Yani nilielezea kila kitu, yani kila kitu nilimueleza RPO. RPO alienda akakaa nao. Umeona? Alienda akakaa nao wote, askari wote akawaita. Akakaa nao, akawaonya kwa maisha ambayo nilikuwa naishi mimi. Kwa hiyo uongozi baada ya kubadilika ndio ni relax mimi. Niliishi maisha kuanzia mwezi wa 10 mimi ndio nimepata amani gerezani. Alipoingia RPO mpya na bwana jela mpya. Kiukweli hawa wamekaa na mimi vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Yaani kwanza RPO nilivyomuelezea, RPO aliinama akatikisa kichwa kwa yale ambayo nilikuwa nayaongea. Nilianza nikaongea mwanzo wa kuingia kwangu gerezani mpaka kufikia hatua yeye kaingia kwenye utawala wake, nilimueleza vyote. Na Mungu alinisaidia nilivikumbuka vyote vilikuwa vikiwa kwenye ufahamu wangu. Kwa hiyo aliona kama nimenyanyaswa sana, umeona. Kwa hiyo kwanza baada ya kumaliza kumuelezea akasema, akatuambia tusimame wote juu, tukasimama wote, tushikane wote mikono. Maaskari yuko zamu pamoja na wafungwa na mahabusu wote tushikane mkono tuwe kitu kimoja. Akaanzisha wimbo mmoja akaimba umoja, umoja, umoja wa roho, umoja, RPO mwenyewe. Akaimbisha, baadaye akaniambia Zumaridi, naomba uwe na amani, imbisha wimbo, endeleza. Kwa hiyo nikaimbisha ule wimbo, tukawa tumeshikana mikono hivi maaskari pamoja na wafungwa na mahabusu, na yeye mwenyewe tumeshikana naye mkono. Nikaimbisha ule wimbo kwa muda mrefu sana, kwa amani kubwa. Kwa hiyo kuanzia pale maaskari, kwa sababu uliingia utawala mpya, wakarudi nyuma kidogo kunisumbua walivyokuwa wananisumbua.